Kila siku inanijia usingizini, yaani sielewi kwa nini.
Hii ndoto inanijia sielewi ni
Sijawahi kuota ndoto za aina hii.
sijawahi kuota ndoto za aina kichwa changu kimeshaathirika.
Au kichwa changu kimeshaathirika?
Na kwa nini aina moja ya ndoto
Na kwa nini aina moja ya ndoto tu? Hapana, hapana. Kennedy, kwa nini mimi? Kutakuwa sababu tu.
Kaka. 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 Jamani. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi.
Leo hujaenda shamba na mama?
Hapana, mama kaniambia nipumzike, amesema nitaenda kesho. Lakini kaniachia ujumbe. Kasema ukiamka umkute shamba.
Basi poa, tamkuta.
Aya.
Sandra. Dada Sandra.
Abe kaka.
Samahani nakuomba kidogo.
Niambie kaka.
Vipi?
Poa.
Mama yuko ndani?
Hapana, ametoka na baba.
Ah, umetoka wote pamoja. Sasa mimi kuna jambo nataka tuongee. Nadhani unakumbuka wiki yote mimi na tulikuwa tunagombana sana. Lakini dada yangu, mimi kuna kitu nataka ukijue. Sio kwamba mimi napokuambia uachane na Kennedy labda nakuchukia au sitaki mahusiano yako. Hapana. Ila kuna kitu wewe ukijui, kwa nini nakazania uachane na Kennedy. Nataka uachane na Kennedy kwa sababu mimi nina mahusiano na dada yake.
Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia wewe una mahusiano na Kiza?
Na sio leo wala jana. Ni muda mrefu sana mimi na mahusiano na Kiza.
Sasa Kajafari, sasa mbona umekaa kimya uniambie chochote au uniambie kifupi kwamba wewe una mahusiano na Kiza? Unajua hiyo sio sawa.
Nilikuwa na hofu kukwambia, nilijua kabisa nikikwambia hautoamini wala hautokubali kwa sababu tayari wewe una mahusiano na kaka yake na Kiza.
Kukaa kimya sio sawa. Na unajua hili jambo kwetu ni sio zuri, ni aibu. Majirani, watu wanaotuzunguka wanatuchukuliaje? Na tunajitia aibu, tunatia aibu hadi wazazi wetu.
Ni kweli dada unachokiongea, Uko sahihi kabisa. Na hata mimi ninajiuliza, mama, baba wakijua tutaweka wapi sura zetu? Na hata kwa majirani wakitambua itakuwa ni fedheha kubwa sana, kwa sababu mlango ambao mimi nipo tayari na wewe dadangu umekuja katika mlango ule ule kupita. Sasa ili kuiepuka hii fedheha,
Niambie kakaangu, kitu gani hicho?
achana na Kennedy.
Niachane na Kennedy? Hivi Kajafari, kwa nini unapenda kuangalia tu hisia zako? Niangalie hata na mimi na hisia. Unavyoniambia mimi niachane na Kennedy unanikosea, sio sawa. Sasa hebu angalia, mtu ambaye ninampenda unaniambia niachane naye kwa sababu ya mambo yako tu ambayo hata siyaelewi. Kweli uko sawa wewe?
Sandra dadangu, unajua ni mwanamke mzuri sana. Sio kwamba ukiachana na Kennedy utakosa mwanaume yote yule wa kuishi naye hapa kijijini. Nishakwambia mara nyingi, Kennedy hakufai. Kennedy sio mwanaume wa kuwa na wewe. Hamuendani kabisa hata kidogo.
Kajafari, niwe mzuri vipi kupita hata malaika? Mimi nimeshakwambia siwezi kuachana na Kennedy. Kennedy mimi nampenda. Alafu upande mwingine nakurudia tena kukwambia hichi kitu. Usijiangalie tu wewe hisia zako, angalia na mimi pia nina hisia. Kwa nini unanikosea lakini Kajafari? Eh?
Plani yangu itakuwa sawa. Kila kitu kitaenda sawa nilichokipanga. Huwezi kunishinda wewe. Nitacheza na hisia zako mpaka utanielewa. Na naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Amani iwe kwako binti Malkia.
Na baraka za Muumba ziwe juu yenu. Karibuni sana duniani.
Asante.
Na imani mmekuja na taarifa njema kutoka kwa Malkia mtukufu Salmada.
Asante. Hongera binti Malkia.
Hongera ya nini?
Ndiyo, hongera sana binti Malkia.
Malkia akatuagiza tuje kukupa hongera, maana umeshika ujauzito na tumboni mwako una mtoto.
Na imani kwako ni habari za kufurahisha.
Nimebeba mtoto. Hakika ni habari njema sana.
Hongera sana.
Naomba mwambie Malkia Salmada nimefurahi sana. Malkia mtukufu Salmada, nimefurahi sana na sikuwa nimetegemea kama nitashika mimba kwa kipindi hiki kifupi. Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru kwa ujumbe. Oh.
Pia katuagiza kadai kwamba usisahau muda wako wa kukaa duniani umeelekea ukingoni, kwa ufanye urejee nyumbani.
Sawa. Nimepokea maagizo. Lakini mniombe samani kwa mtukufu Malkia Salmada. Nataka anipe muda kidogo. Nitarejea nyumbani.
Asante. Tunaomba kuondoka binti Malkia.
Asanteni sana. Karibuni tena duniani.
Asante.
Asante.
Sandra. Sawa, japokuwa nimekukosea, lakini sio kwa hali hii. Sawa, nimekosa na sio kwamba mimi ndo nilisababisha nani dadangu Kiza aende kumwambia nani kaka kwa Jafari kuwa mimi na wewe tuko kwenye mahusiano. Kaka kwa Jafari alimtaka Kiza kimapenzi, na ndio maana Kiza alishindwa kufanya nini? Alishindwa kuvumilia. Yaani mimi na wewe tunapendana. Sasa inakuwaje tena Kiza apendane na Jafari? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Akaamua afanye nini? Amwambie Jafari kwamba mimi na wewe tuko kwenye mahusiano. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Sandra, usinifanyie hivyo.
Kitu nachoweza kukiona ukashindwa tambua rangi yake yake, ndani mna raha yake na maumivu yake.
Mbona Sandra hajaniambia hivyo?
Kwani hamjaonana naye?
Mimi nina wiki nzima mimi na Sandra tuonani. Afu sijui niko nini, yaani sijui hata ni kitu gani kilichompata. Na hata hivyo ile jambo mimi sikuwa nalijua, ndio nalisikia kutoka kwako.
Ndio kama nilivyokuambia. Lakini Sandra analaumu sana kusema kwamba mimi ndiye nilimwambia Kiza aende kumwambia Jafari kwa mimi tuko kwenye mahusiano. Lakini mimi sijafanya hivyo. Na wala sijamtuma Kiza akamwambia Jafari hivyo. Cha ajabu Sandra hataki hata kusikia sauti yangu. Hataki hata kuniona sehemu yoyote ile. Yaani sielewi.
Hata hivyo angekaa kimya tujue ni kitu gani ambacho kitaendelea, lakini sio kwa kwenda kusema.
Mimi hilo swala liliniuma kusikia kwamba Kiza alienda kumwambia Jafari kwa mimi na Sandra tuko kwenye mahusiano. Lakini baada ya kusikiliza maelezo ya Kiza, mimi sikumlaumu Kiza kwa sababu Kiza alidai kwamba Jafari alimtaka kimapenzi na sio kwa mara moja. Alimsumbua sana Kiza na akaona njia sahihi labda ya kuepukana na Jafari ni kumwambia ukweli wangu baina yangu mimi na Sandra.
Kwa hiyo kaka Jafari anampenda Kiza. Hivi kaka Jafari na akili zake ni fyetu, ni amnazo naye. Sasa inawezekanaje wewe upo kwenye mahusiano na dada yake? The way tena yeye aje kuwa na mahusiano na dada yako, hivi vinaingilika akilini hivi hata watu wanavielewa? Kuna nini fyetu? Ila sawa. Mimi nitajaribu kumtafuta Sandra nizungumze naye. Najua atanielewa tu, nitamtafuta chini juu. Iwe ni usiku iwe ni mchana, mimi nitamtafuta Sandra na nitazungumza naye. Manake yaani Jafari angekutana na nini huyo? Hey, yaani angetubu dhambi ya Firauni. Haki ya Mungu. Mimi acha nikuache niangalie jinsi gani nitampata Sandra ili tuweze kuongea.
Ngoja nikutane hapa.
Yaani rafiki yangu ndo wa ajabu. Yaani kabisa ndo umeamua kukaa kimya, hutaki kuniambia hata kinachoendelea na Kennedy.
Sio kwamba nimekaa kimya rafiki yangu, ni muda tu hatujaonana kuongea haya mambo.
Kwa ndo umeamua?
Maamuzi gani tena? Nishafanya maamuzi yangu, ni kwamba siwezi kurudiana na Kennedy. Na Kajafari ameniambia kwamba yupo na mahusiano na Kiza.
Hiyo kauli mbaya ndugu yangu, tena urekebishe kabisa. Huyo Jafari muongo. Yaani Jafari ni muongo tena muongo kabisa. Sasa ni kama kweli kweli nani Jafari kweli eti wapo kwenye mahusiano na nani na Kiza, uongo. Huyo anakuongopea yeye, sababu yake anataka wewe na Kennedy muachane kabisa ili apate naye mwanya wa kwenda kukua na Kiza. Yaani Kiza kuzungumzia hicho kitu sio kwamba yeye amefanya vibaya, ilikuwa ni sababu ya kwenda kumwambia kwa sababu yeye Jafari kamtongoza Kiza. Kaa na Kiza kimahusiano lini?
Usimtetee Kennedy. Mimi Kennedy ninamjua vizuri kuliko unavyomfikiria wewe. Kennedy ni muongo. Kaka Jafari mimi ameniambia kuwa yupo kwenye mahusiano na Kiza.
Bahati unataka kuipoteza. Ndugu yangu, unapotaka kuchukua maamuzi fikiria kwanza mara mbili mbili ndio uchukue maamuzi. Kwani ushachunguza kiundani ukajua kweli kweli kabisa Kennedy ni muongo? Ungechunguza kwanza kiundani ujue ni ukweli ndio uchukue maamuzi.
Mariamu, mimi siwezi tena na sitaki.
Haya, shauri yako. Mimi mwenyewe ninaitafuta na utaikumbuka hiyo bahati hiyo, mimi ninakwambia. Oh, haya bwana. Hapa unaniangalia hivyo tu. Mwisho tunaitafuta bahati, wewe unakaa unaichezea tu hiyo bahati, afu sisi tunakaa tu hapa. Nafikiri labda sisi tunafurahia.
Mambo vipi?
Safi.
Shwari. Unaelekea wapi?
Naenda kwenye mzunguko.
Okay, nirudie tena kuomba samahani. Nilikuwa nahitaji kuongea na wewe kama dakika 3 dakika 5.
Bila sana.
Naomba tusogee basi hapo. Sijui unanifahamu mimi?
Ya. Wewe ndio Jafari nafikiri.
Ya, ni kweli mimi ndio Jafari. Umenifahamu fahamu vipi?
Tunaishi mtaa mmoja tu hapa Jafari.
Kuishi na mtu mtaa mmoja sio sababu ya kumfahamu au kumjua.
Wewe sio kaka Sandra.
Hapo ndipo nilipokuwa napataka. Wewe na Sandra mko vipi? Au mna mahusiano gani wewe na Sandra?
Sina Sandra ni mpenzi.
Ni wapenzi. Nashukuru kwa kuwa mkweli. Nimefurahishwa sana na hilo. Kama ulivyojua kwamba mimi ni kakake na Sandra, ni kweli. Niko hapa kukuonya. Naomba uachane na Sandra. Sihitaji tufike mbali sana, ndio maana leo nimekuja kindugu, nimekuja kwa rafiki. Kwa hiyo nimekuja kama kukuambia kama mwanaume mwenzangu, achana na dada yangu. Siku nyingine tutakapoonana sintokuwa hivi. Endapo kama hukusikia kuachana na dada yangu, sintorudi kama ulivyoniona leo. Nitakuja mara mbili ya hapa nilipo. Ukiwa mkaidi, sintosita kufanya ambacho nimekusudia kufanya. Nashukuru kwa kunielewa.
Kitu nachoweza kukiona ukashindwa tambua rangi yake yake. Ndani mna raha yake na maumivu yake makali ambayo tokea. Mapenzi huruma, hayachagui mkubwa mdogo, mapenzi yanaumiza. Mapenzi
Hey, Kennedy. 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 Si ungeingia ndani ukalala?
Mama, haya matatizo hayaishi mama.
Matatizo yapi tena?
Yaani sielewi. Mama, nimekutana na kakake Sandra. Kaniambia kwamba mimi niachane na Sandra. Na nisipoachana naye kitakachonikuta nisilaumu.
Mwanangu, hizo ni changamoto tu katika maisha, na matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Kumbuka nyinyi mnapendana sana, Hili haliwezi kuwa sababu ya nyinyi kutokuwa pamoja. Yatakwisha haya na maisha mengine yataendelea. Tutatafuta njia ya kufanya ili kulitatua hizi tatizo. Ila mwanangu, uwe makini.
Sandra, hivi ni wewe au macho yangu hayaoni vizuri?
Wewe ni nani?
Kitu nachoweza kukiona ukashindwa tambua rangi yake yake, ndani mna raha na maumivu yake makali ambayo tokea. Mapenzi huruma, hayachagui mkubwa mdogo, mapenzi yanaumiza. Mapenzi huruma, hayachagui mkubwa mdogo, mapenzi yanaumiza. Mapenzi mwanzo ni huwa matamu kama sali, pale yanapobadilika huwa machungu kama shubiri. Unaweza ukamwamini, kumbe kidudu mtu, wala na mpango na wewe, anampenda mtu mwingine. Shilingi usipokuwa nazo